Mheshimiwa Naibu wa Rais ametuchallenge hapa sisi kama wabunge, mambo ambayo tunafaa kuwa tukiendesha ndani ya bunge, mswada ambayo itakuja kusaidia maisha ya mwananchi wa kawaida. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nikuahidi tunarudi bunge Jumanne ijayo, mswada wa NHIF ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida mwenye ameumia na mabill za hospitali za corona na magonjwa mengine. Hiyo mswada iko third reading, ikija jeshi lako lote la wabunge karibu 150 litakuwa bunge tayari kusupport hiyo mswada ya NHIF. Pia ile ya housing iko kidogo kidogo imebaki, hiyo jeshi letu kwa bunge tutahakikisha imepita ili tupate ajira za watu kupitia kwa agenda ya Big Four ya housing. Ile ya huyo mtu alikuwa running mate ya Musalia, lakini nasikia hakupea Musalia kura hata nusu. Yeye hakupea Musalia, watu yao hakupea Musalia, na alikuwa running mate ya Musalia. Na sasa ameleta bill kwa bunge ati ya kurudisha ile BBI yenye imekufia mahakamani, na anarudi anaenda kudanganya Wakenya eti anataka bill ya kuongeza pesa Mlima Kenya ati bilioni 53 ambayo ilipotea na BBI. Kwanza nikajiuliza, unaweza poteza kitu hauna? Unajua BBI haikuwa imepita, ati ikuwe tumepoteza. Nataka nimwambie huyo running mate ya Musalia, sijui kama ndiye atakuwa running mate ya Musalia saa hii ama ndio kazi anatafuta. Kama iko bill utaleta kwa bunge, sio ya kuongeza vyeo. Leta bill ambayo utaongeza pesa na sio uongeze pesa Mlima Kenya, iongezee kaunti zote za Kenya pesa, hata Bungoma iongezewe pesa. Sababu Wakenya wote, Mkenya ako Bungoma ni Mkenya kama aliye Kiambu, au sio? Na hiyo ndio nchi sisi tunatafuta, nchi yenye usawa, nchi yenye hatubagui watu kwa misingi ya ukabila, au sio? Kama iko bill ingine anafaa alete, washikane na yule anaitwa Gladys Wanga, chairman ya finance. Hii bei ya mafuta wameongeza mpaka mafuta taa. Walete bill next week, waangushe bei ya mafuta hiyo. Sisi wabunge 150 wenye tuko mlengo wa naibu wa rais tutaunga mkono kuhakikisha bei ya mafuta taa ya petroli imeshuka, mwananchi wa kawaida asiumie, au sio? Nyinyi mnataka tuongeze vyeo ama tushukishe bei ya mafuta? Tuongeze pesa kwa counties ama tuongeze vyeo? Si ni pesa kwa mwananchi? Na tufanye bottom up, au sio? Nyinyi mtaweza kusukuma wheelbarrow?